Jamani wabunge tulie, wabunge tulie. Naomba tusogee tuje tutoe hoja. Mada ni kweli shepu ni chanzo cha ajali? Haya, tukianza na mbunge kutoka Kigoma, Mheshimiwa Bwana Ngiziki Barizi. Karibu sana.
Asante sana ndugu Mheshimiwa Spika. Wabunge mwidiwe. Kwanza Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba nitulie kidogo kwa sababu umeniwaisha nisije nikaongea vitu vya ajabu nikazalilisha mkoa. Naomba nitulie kidogo, mtanipa muda kidogo nitarudi.
Haya, sawa, kajiandae. Mbunge wa Moshi, Mheshimiwa Kimaro, karibu. Karibu mbunge wa Moshi.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba niongee haraka nisile muda wangu. Shepu ni kweli ni chanzo cha ajali. Kuna wanawake wamekuja sasa hivi, zamani walikuwa wapo. Enzi zetu tulikuwa ni wengi huko mpaka tunajiuliza mbona hatufi Mungu wangu. Sasa hivi ajali ni kama kujikwaa. Mtu anakuta anavuka. Tena nilikuwa naomba serikali mwenye shepu asivuke zebra bila kuzungukwa na watu. La sivyo avuke na pikipiki huko. Anavuka mtu anasahau kupiga breki na piga mafuta. Serikali ingeangalia ili kwa jicho la pili. Kitoto cha 2000 ukiangalia shepu Yesu na Maria kiru. Mheshimiwa Spika, naomba niishie hapo, ila mimi nasimama na zebra. Hakuna mwenye shepu kuvuka kwenye zebra bila kuzungukwa na watu.
Aha. Haya, Mheshimiwa Kimaro. Asante Mheshimiwa Kimaro. Sasa kwanza kabla tujaendelea, kuna ugeni kidogo leo ametembelea bungeni akiwemo Bwana Diamond Platnumz. Asante, asante. Na pia naona wapo pamoja na kuna klabu ya Yanga pia naona ipo hapa wakiongozwa na mkubwa mwenyewe nani ya Engineer Hersi. Karibu. Karibuni sana. Sasa baada ya hapo tunamkaribisha mbunge anayewakilisha Pemba na Unguja yote kwa ujumla, Bwana Othman. Karibu sana Mheshimiwa Othman.
Shukran sana Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa mimi naomba nianze kwa kusema jambo moja sasa. Huwezi ukalinganisha ajali na uumbaji wa Mungu. Mtoto mashallah, umbo lako liko vizuri, ujifungie ndani ili iweje? Mbona mimi sipati ajali? Inatakiwa watu watembee waonekane waolewe. Eti mbunge kabisa kuja kusimama hapa eti asema oh, wenye shepu wasivuke zebra. Wavukie kwako. Wavukie kwako. Yesu na Maria, huyu mra urojo mimi aletea nini tena hapa sasa hivi?
Jamani wabunge. Wabunge, hebu tutulieni jamani, hebu tutulieni, tutulieni. Mbunge wa Pemba, hebu shuka. Shuka, hebu shuka. Leo tangu asubuhi nagombana tu na wenzako. Kama upo sawa, omba ruksa uondoke. Sasa namkaribisha mbunge kutoka Bukoba mjini, Mheshimiwa Kaijage. Karibu sana Kaijage.
Asante Mheshimiwa Spika. Na ukiniangalia kwa haraka haraka huwezi ukajua kama jana nimenunua Mercedes Benz Maybach Exelero ya 2005 USD dola milioni 5. Kwa hela ya Kitanzania nikiwatajia hapa itakuwa mzozo. Tuachane na hayo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu wangu. Pili napenda kumshukuru mke wangu Mrs. Kaijage Maximilian Msadirausi Utakashoborola Mutabingwa Muganzi, mke wa bilionea, kwa kuniamsha salama. Leo sijaweka alarm. Kajitahidi sana kaniandalia breakfast ya mkate wa kuokwa na samosa za nyama ya ng'ombe special. Achana hawa anachinjwa leo anauzwa wiki nzima. Mimi huwa naagiza kwenye hifadhi ya taifa. Mmoja achibaki nagawa. Tunagawa haturagi chiporo.
Mheshimiwa Kaijage, nenda kwenye point. Muda wako unaisha.
Sawa, haina shida. Nilitaka pia niwaambie nilivyomnunulia mke wangu gari, sema ndo mmesha panic. Sasa mimi naona kupata ajali ni jukumu la ubongo wako. Ubongo wa masichini huo huo mmoja, ukiamka chakula, mavazi, kodi, gesi, marejesho, chiruku chimeisha. Mimi tangu niweke umeme wa dola 500,000 mpaka leo nimeshasahau kama nafaa kununua ruku. Ubongo wa masichini una mambo kibao, na vijana wa sasa hivi wanaendesha wamekunywa. Mtu anatumia kinywaji, yani labda niwaambie tu, kinywaji chochote cha chini ya dola 100 uchinywa kama ni mwanaume chitakuonesha tu umbo la mwanamke barabarani, chenyewe ndio kinakuendesha. Just imagine mimi Dubai kuna kinywaji napenda kunywa kina alcohol 19 kinauzwa dola 206 laki sita kasoro, lakini Tanzania kuna kinywaji kinauzwa 2000 kina alcohol 43, unalewa mpaka ujielewi tena.
Yaani kinywaji kinakuendesha na gia zote, kitaacha kukutupa mtaroni. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Mungu akuumba chiumbe chilete ajali. Mwanamke mwenye shepu ni kama V8 barabarani. Ushaona mtu kashangaa V8 kapata ajali. Hizi ni akili za utu tugari kama tusufuria. Ndio tunapinduka sana. Muda mwingine nchi gari chinaona umechiletea dharau, wakati chenyewe ni dharau. Unamwangalia mtu ana shepu nzuri kuliko gari yako. Kwa nini chisipinduke kwa jirasi? Chinapinduka tu, kinajamulia chinapinduka kwa jirasi. Na utu tubaisicheli utu twa mafuta havina side mirror, traffic lights ni macho yao. Yaani mimi nina G-Wagon yangu ile nyekundu ina side mirror. Wewe una chibaisikeli cha dola 500 hakina side mirror. Tena mwingine kavaa chiatu nusu mguu, chiatu chimelegea ila chidondoki.
Kaijage, asante, muda wako umeisha. Kaijage, asante.
Wamesha panichi. Sawa, nashuka.
Asante, umeongeza dakika moja pia. Asante, asante Kaijage, shuka. Sasa tunamkaribisha mbunge wa Mwanza, Mheshimiwa Yombo Manumbu. Wabunge jamani, tutulie na pia tuangalie muda tafadhali. Muda, muda, muda wabunge, muda.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kabla sijafika mbali, kwanza muda uzingatiwe. Nusu saa maoni kama tunaombea marehemu bwana. Usomi wake wapeleke huko huko. Unajisifia tu kama wendi chooni. Muda uzingatiwe jamani, tafadhali. Magari hata sisi pia tunayo. Shu, eti una gari. Hali ya hata sio new model ni gari. Je, ungekuwa una new model wewe ungetufukuza bungeni? Sijakutaja jina. Na hiyo suti imeukaba paka roho.
Wabunge acheni ugomvi. Yombo, hebu endelea na hoja yako. Muda wako umeanza.
Mheshimiwa Spika, muhenga aliyesema macho hana pazia hawezi jua alikuwa na maana gani. Mwanaume uliyekamilika, upishane na Nicole Upatu mtandaoni, lazima utaacha kusikulo. Utaacha uangalie uumbaji wa Mungu. Haya, umemuona barabarani tena live. Na sasa hivi vibinti vikipakizwa kwenye pikipiki vinavokaa sasa kama vinataka kujisaidia juu ya pikipiki. Wewe muda unapigwa picha na gari lako huko nyuma unaangalia lenzi tu. Bodaboda kaona bonde, wewe umeona nyashi. A few moments later amekuweka kwenye bonde au amekukutanisha ana kwa ana busu la kifo na fuso. Kwa hiyo pia wenye shepu pia na wenyewe wajistiri na kujiheshimu. Bwana Misifa pale kaongelea swala bodaboda. Hawa ndio wanasafirisha ajali mara nyingi. Usipakie mtu paja refu kuliko nguo. Tembeeni na kanga za ziada. Mtu mwenye nguo fupi akipanda, mama, kwa usalama wako vaa hii mpaka ufike. Uone dereva gani ataangalia kanga imeandikwa neno kali. Mungu akulaani na tamaa za dunia. Unadhani nani ataangalia mara mbili? Mimi nitaangalia mara mbili. Kwa hiyo dereva boda watusaidie kwa hilo. Ulevi, unaendesha gari umeshika glasi ya pombe, mkono mmoja unaendesha, mkono mmoja umeshika glasi. Ghafla vimetokea vya ghafla mpaka uje uachie kinywaji, ushike handbrake. Israeli ameshakudaka, mnaelekea mawinguni. This show off for vijana is very hatari. So parents and the other walimwengu, please, we need to come in all in one place, in please, in one place, yani tuwe pamoja kwenye sehemu moja, ndo maana yake. Kama mlikuwa hamjaelewa.